Ndio hayo. Ndio hayo yamefika. Ndio hayo. Ndio hayo sasa, hao wamewasili. Yeah. Aire monitors. Ndio haya. Ndio hao wamefika.
Kwani kuna curfew? Is there a restriction that we should not go in this country?
We want Why are you blocking the road?
Whom should we speak to? Tunafaa kuongea na nani?
Who is in charge?
Tuheshimu mko kazi bro, lakini pia tunaomba tu nafasi ya kupita ndugu zangu. Hatuna maneno.
Na kama kuna curfew tuambiwe kuna curfew.
Barabara, we pay tax also. Cha pili tunatetea pia.
It's not even about paying taxes.
Hapana.
It's about us having the right to move freely in our country.
Yes.
Maneno ya taxes tutaongea baadaye, but the liberty to move is our freedom.
Why are you doing this? Bro, hao mabrother zetu wako pale.
So nani ndio who is in charge? Nataka tuongee na kiongozi wenu. Who is in charge?
Unajua tukikosa mtu wa kutuongelesha tutatoa hii kitu.
Yes.
So who is in charge?
Unajua very well ni vibaya kufunga barabara.
Na mnajua sheria.
National highway.
Barabara imefungwa kwa nini?
Mnajua sheria kabisa. Nyinyi si watu mjui sheria. Nyinyi mnajua sheria inasema nini.
Hawa wako kazi, wanajua sheria.
Na sasa ni
Na tutatoa hii kitu. We are going to remove this thing because you cannot block us unless you give us the reason
Bro,
you people, you know the law.
why we are not able to move. Yeah.
What are you doing this?
Shida iko wapi? Shida iko What is happening?
Nobody's talking.
Afande, shida iko wapi?
Kwa nini?
And you know the law very well.
Why have you locked the road?
And who is in charge?
Barabara imefungwa kwa nini?
Let's proceed. Haya, sisi twende basi.
We can walk, we can walk.
Lakini na magari. Haya, nyinyi baki hapo na magari, sawa?
We can walk.
Gari zetu, achana na gari.
Ndio hayo sasa. Wewe waja bwana, kamera utashika ukimbia kimbia utashikaje bwana? Why can't you come and do it on your own?
Wamefungua.
Wewe fanya mwenyewe ukitaka. Sasa ukisema utatemeka unatembea huku na huku utawasaje? Unajua mimi natembea huku na huku. Kukimbia kimbia huku sasa. Ano niko na hapa mtu najibu mtu hapa.
Unajibu mtu hapo.
You are not paying me wewe bwana. Nanda.
Sasa jam itaanzia hapo.
Wewe nao unaniambiaje ati be professional? Who are you to tell me that?
Au nataka tu. Leko you have your order.
Haya. Okunda kwamuyeta kuzalu tetemeka amanyanga kwati machimbilo. Bwana, wa.
Natembe kule.
Sina indende mbona. Sinabona na hali. Target hiyo ndio tunataka. Lakini mkali.
Ukiandika wa first advice waziri.
Yabe nali Wabona niyo yekemera wa.
You can do our first advice here.
Wabona niyo yekemera soko bona yo rero.
Waziri, kuja kwanza tuongee na watu wa media hapo wajue tunafanya nini.
Yes. Wapi weke?
Tunafanya nini?
Kuja tuwape statement hapo.
Yeah. Sasa waziri utaongea hao. Yes. Na alafu ungekuwa pande ile ndio mchukue hao askari.
Nani kaka
Acha wakuje.
Na mjaribu sana kuchukua identity zao kwa sababu watu wao baadaye. Watu wa media. Watu wa media tafadhali mchukue identity ya watu. Yeah.
Jemo! Jemo!
Wewe chukua sura yao.
Let's mark their faces. Hey, mkubwa. Let's see your face kindly.
Wewe chukua kura nini sura. There is no possibility that you can enforce unlawful orders. You are here working at your own peril.
Angalia wale pia.
Kando.
No, toka. Around 50.
Okay.
Ofisa, songa huko.
Basi relax.
Wacha iende. Achana na hiyo. Hapana kuza mali yao.
Sikuze mali ya ofisa. Bana sumbua ofisa.
Mtu asiibe kitu ya mtu na
Twende Bukembe. Amani, amani, amani.
Mambo ndio hayo, nipe nikupe. Sasa hapa ndio inaendelea kutamba, katatamba hapa.
Sasa hapa yenye anapika mamaye ndio anakosa.
Wacha tufuate tuone. Ndio haya maneno sasa. Iko sawa.
Wewe nichukue kwa mimi kwanza.
Natembeya ndio huyo. Huyo ndio Natembeya. Natembeya. Natembeya ndio huyo sasa. Natembeya isi no so mbona ta. Wewe sio mbona isi na kale.
Natembeya huyu kofia maruyo.
Eh. Tawe, tawe.
Hey baba.
Twende, twende. Ndio hayo sasa yamechemuka. Mambo. Follow, keep on following Khwalupao Live. Oh, Khwalupao Live.
Okhwalupao life, no pay no gain. Natembeya ni Mkanda, sio Mkenya. Huyo mwingine ndio Mkanda. I learn from us. Oh yes. Okay, man. Yes, good, good, good. Life, life. One time I posted your video. Oh, life. Good, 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 good. Yes.
Tunasema tawe, tukomboe Nzoia yetu, tukomboe Nzoia yetu. Wangapi wanasema tukomboe Nzoia? Haya, watu wa Bukembe oye! Watu wa Bukembe oye!
Bantu bechile. Sawa, ndikutembele kamasawo. Ndo bali ipatani batimani. Kati ezaliyo.
Haya, 1 2 1 2 1 2, tusikizane. Haya basi. Haya, 1 2 1 2 1 2 kidogo tu. 1 2, songesha nyuma kidogo. Hiyo signal iko mbaya. Songesha sound nyuma. Songesha sound nyuma. Yes. Haya, songesha nyuma sound.
Bukembe mulembe. Mulembete. Mulimo. Bukembe kienda Lukembe. Enye muli bari kweli. Enye muli omwindi. Enye muli Zakayo. Enye muli Wetangula. Efwefwe chilano siku ya leo. Na nafikiri wote muje mbele. Tafadhali muje mbele, muje mbele. Watu wa Bukembe, tunataka tuongeleshe kidogo, alafu tuombe sote tuambatane hadi Nzoia pale ndani. Hapa pende wasipende, lazima Nzoia tufanye nini? Muko tayari tuingie Nzoia? Muko tayari tuingie Nzoia? Hapa tuko na mheshimiwa wa mjini wa area hii. Wacha tukaribishe.
Balebe mulembe, mulembe tsa, mulembe mia, muli moyo. Benyanga bali bechene nekhulomaloma nekhulolelelana. Kho mwichenene bali nyuma eyeyi. Mwiche bweni khulomaloma nekhulolelelana. Mwambulile, Kenya munde kerizebulai. Hawa watu ambao wanakuwa na ukoo hapa wakitaka kuchukua Nzoia na nguvu, tunataka kuambia haitawezekana, na tunataka kuambia hawatatisha mtu yoyote. Hata wakileta hapa polisi ngapi, hawa wanafuata sisi hao, na wale wengine wako mbele, tutatoa hawa leo. Sisi hatutishiki. Hii katiba ya sasa inapatia mwananchi uwezo wa kufanya kila anataka, bora atii sheria. Na tunataka kufanya maandamano ya amani. Hatutaki polisi watuingilie. Kama polisi wakuja hapa watulinde, walinde mtu yeyote asituchokoze. Lakini pia nataka kuambia tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Wangapi wako tayari? Mumekaribisha wageni, mumekaribisha Bwana Ndwiga Njeru, mumekaribisha Bwana Malala, mumekaribisha gavana wetu Natembeya, kiongozi wa Tawe, mumekaribisha Mheshimiwa Zakaria Baraza. Basi sasa ombi yangu ni hii, sisi ni watu wa amani na sisi si waoga, kila mtu ajue hivyo, lakini tunataka tutembee kwa njia ya amani, tuende utaratibu mpaka Nzoia, tunaenda kuwa na mkutano huko. Sawa sawa, asanteni sana.
Watu tuendelee tusiendelee?
Nawaambia hivi, ngojeni, mnanisikia? Mtu yoyote asishike yote, asishike silaha, usishike mawe. Sisi tunataka kutembea kwa njia ya amani. Asante.
Watu wa Bukembe, hebu tusalimiane hewani tena, tuone mikono. Hapa siku ya leo tumekuja
Live, live, live. Live, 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 live. Niko live bila chenga. Live bila chenga. Yes. Sasa tunaelekea, tuko saa hizi hapa mahali ambapo inaitwa Bukembe. Tunaelekea Nzoia. Vile mnajua kuna JSU ambao walikuwa pale kwa barabara, lakini huu umati mazee kama hao wameshindwa, wametupa tear gas lakini wakashindwa. Sasa hii nayo itakuwaje? Si tunaingia huko live bila chenga. Usiende mbali, usiende mbali. Keep on following World Power. Share to other people so that we spread this message. Okay? Very good. Ate mala kamechi kana anduje paka kusoke bweni yeyo. Kusoke bweni. Kakuje bweni. Ni khubela. Kakuje. Sika kakuje bweni. Mala banonga barai khubira. Tone we chaps. Ata jene pikipiki.
Uko mbele ndio maana nakwambia.
Chukua tu pikipiki wasiwasi bana bale khubira kali.
Maina na kona cash. Ona kaje. Uko na cash. Nini mko na chupa zenu?
Hao watu waleta mitambo gani ovyo hii? Oh shit man. Usishangae. Huyo ndio Ndekwa, huyo ndio lawyer machachari sana.
Usiniguze. Wewe umekuada. Watu wanatusi nchi ni kwa mtandao. Bwana.
Unaniguza juu ya nini? Watu wamekumulika. Hatuona tusi huyu kwa mtandao. Wewe usiniguze bwana.
Ndio huyo mazee Natembeya.
Hata ukweli ipatikane bwana. Hapa ndio tunafanya watu ukweli. Kama hatuzi Eugene, anatusi sana Natembeya. Watu wamekumulika, si mimi. Mimi nilikuwa nakujua kweli. Kwa sababu mbele maji. Kinuka sasa baba.
Hata gavana pia ametuzoea.
Kama baraka chuoni kwenda huko.
Mabele ya chuoni.
Wewe mabere chuoni ataenda huko imekaka.
Mahakama. Leo tunataka
Ewe kama baraka chuoni ndimi kwilemo.
Wewe Natembeya ndio huyo ulikuwa unasema Natembeya sema. Natembeya ndio huyo ulikuwa unasema.
Wabone Natembeya. Natembeya mbokosi.
Mboko.
Sai wabone Didmus basilesa. Lusaka basilesa. Bakechi bakicha kusaba kura muno.
Simba wa Trans Nzoia, Simba wa Trans Nzoia.
Kura mpelesha nani kura khwelesya Zakaria Barasa. Natembeya ataka Natembeya ta. Nandikira khurwa tawe. Ono mwami.
Huyo ndio kiboko ya Weta. Kiboko ya Weta.
Ndio huyu.
Kiboko ya Weta.
Akhuloma khuri khwenya seneta wicha orikhirisia khuyesianga Sajusi Mwasame kecha aungene nende Zakaria Barasa khupe siasa ya amani nende bandu bakwe limenya lyefwe.
Wakasema kwamba pan paper itafanya kazi. Mimi leo nakuja kuwakumbusha ile formula ambayo walipeana pan paper ndio wamepeana tena leo
Sajusi Mwasame yicha khu ground khu senate oungane nende baraka bano khuchia alala.
Hebu ambia yako mheshimiwa we Nate kitu sasa.
hapa. Yule mtu ambaye walipatia pan paper ndio amepeana leo Nzoia.
Ndio huyu.
Mheshimiwa
Ndio huyu hapa.
Mimi nataka kusema leo, sisi kama watoto wa jamii ya Mulembe, tukiruhusu pan paper iende, Nzoia iende, hata watafika kwa nyumba zetu wachukue mabibi zetu.
Natembeya. Mheshimiwa Natembeya ulisaba ewe wenyene seli county yota lakini wecha khupanila ewe akhucha shukurani esi niyo khomesa wenyesa ata bu president ata lula bakhuchagua tutakupea. Tawe efwe khuloma khuri
Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, ni lazima Waluhya wajue yule mtu ameunda kiwanda chetu cha hapa ni Moses Masika Wetangula.
yani khuloma khuli tawe. Ndalomanga ndi
Sababu
omwami, ndalomanga ndi omwami Zakaria atile mwene akhali khula khusisasa
shilingi 50,000 peke yake. Sisi tunasema itimizwe.
situko naye ng'ang'ana khwila mugeto mwomo ng'ang'ana hata mwisho ona omwami.
Hii koti imesema kwamba wasichukue factory yetu mpaka kesi isikizwe. Wangapi wanasema tawe? Wangapi wanasema tawe? Na mwisho kabisa, mimi nasikia wamepanga ati baada ya kuchukua hii Nzoia watafuta watoto wetu wote kazi, walete watu wengine kwetu.
Wewe ni mtu yangu, mimi najua wewe unanipa mimi. Wewe nakujua. Ni my best friend. But ambia wenzako wasituharass, wakituharass warudishe pesa na watu wanaenda maandamano.
Mimi nawaambia hii ni vita ya kukomboa jamii yetu. Mheshimiwa Natembeya, Mheshimiwa Eugene, sisi tutashikana pamoja tukomboe jamii yetu. Ningependa kukaribisha Mheshimiwa Barasa aseme jambo alafu tukaribishe gavana.
Watu ya Bukembe muko? Watu ya Bukembe muko? Watu ya Bungoma muko? Mumefurahia marafiki zetu? Mumefurahia ndugu zetu? Mumefurahia Natembeya? Mumefurahia Malala? Mumefurahia Eugene? Mumefurahia Ndegwa, Njiru Ndegwa? Leo ni siku kubwa sana kwa watu ya Bungoma. Uko na shida, ule mtu anasimama na wewe ndio ule mtu anakujali, si ndio? Natembeya amesimama na nyinyi? Natembeya amesimama na nyinyi? Eugene amesimama na nyinyi? Wamunyinyi amesimama na nyinyi? Malala amesimama na nyinyi? Hii inamaanisha kuwa hawa ndio viongozi ya Mulembe. Mnakubali hivyo? Mnakubalia hivyo? Na mimi nataka kuambia watu ya Bungoma, hatutakubali, na nataka msimame vile mmesimama hivi, Rai aingie katika kiwanda chetu. Sababu leo hii Rai akiingia katika hiki kiwanda, kitu ya kwanza anafanya anaenda kufunga factory. Atakuwa anapeleka miwa West Kenya, hatakuwa anasiagia hapa. Na atakuwa ameumiza watu wa Bungoma. Anaumiza watu. Mimi nawaomba watu wa Bungoma, leo hii mimi ndio mwenyeji, si ndio? Na nikiwa nyumbani sitaki kuongea maneno mengi, sababu niko na wageni. Sababu sasa ningependa nyinyi wote mtushirikiane na wageni hawa leo, tuhakikishe kuwa siku imefaulu. Asante, ningependa kumkaribisha Natembeya aongee.
Check one two.
Haya, haya, wacha tutulie. Bantu befe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia. Bana, askari wamejaa hapa, ni dalili ambayo tunasema ni ya haki. Mara ya mwisho serikali kushtuka namna hii ilikuwa 1992 wakati wa utawala wa Moi.
Kitu mbaya.
Na wakati mwananchi anatetea mali yake, watu wetu, hakuna uoga. Tunaelewana? Hii umaskini ambao tuko nao katika kaunti zetu za Western unapangwa na serikali. Hiyo factory ambayo ilikuwa na imebaki moja peke yake, walimaliza Jinari, wakamaliza Kitinda, wakamaliza Pan Paper. Sasa tutakubali wamalize Nzoia? Mutakubali wamalize Nzoia? Huyu muhindi ambaye anapewa Nzoia sasa alidanganya serikali akapewa Pan Paper. Webuye ilikuwa inaendelea mzuri, ukienda Webuye saa hizi imekufa, si ndio? Hata hii Bukembe, huyu muhindi akiingia hapa Bukembe itakuwa imekufa. Haimaanishi kwamba kama kampuni ya serikali inafanya vibaya inauzwa. Kenya Airways haifanyi vizuri, KVDA haifanyi vizuri, mauniversity za Kenya hazifanyi vizuri. Hata serikali ya Kenya kama kuna kitu takana kukua list ni serikali ya Kenya, si ndio? Imekuwa list. Sasa watu wetu tusikubali mali yetu iharibiwe, na ndiposa mimi nimekuja hapa leo, na tukisema hata wakileta vyombo vya dola, hata wakileta jeshi, kama mwananchi ameamua, ameamua, si ndio? Na sisi tumesema kama utaumia saa hizi, wengine wapate faida baadaye, wacha ikuwe hivyo, si ndio? Si mnaona vile wamepanga magari hawa majamaa, mshahara yao sisi tunalipa ama namna gani? Askari wetu mjue kwamba mnaumia kama kila mwananchi wa Kenya anavyoumia. Msifikiri kwamba mkibeba risasi, ukibeba tear gas hatunaishi vizuri. Maisha yako bado ni mbaya, si ndio? Wakati tunaenda kwa factory kule wamefunga barabara. Nataka watu wetu, mtu asitupe mawe, tumeelewana? Wala ambao wanatupa mawe sio watu yetu. Hawa ni wakora ambao wanaingizwa hapa kwenda kutupa mawe, polisi wapige tear gas. Watu wetu waende peaceful, si ndio? Kama wanatukataza tujue tumefika pale. Lakini muhindi wacha ajue namna hiyo. Anaweza kutumia polisi saa hizi aingize pale ndani na nguvu, lakini ajue wakati uchukua tamu ya uongozi tutamfukuza hata kaa hapa. Tunaelewana watu wetu? Hatuwezi kulazimishiwa investor ambaye anakuja kuharibu mali yetu. Hiyo biashara tumekataa. Tumeelewa watu wetu? Mambo ya rai tunasema nini? Kuuza Nzoia, umaskini, polisi, tear gas. Huko chonjo sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ndio hayo sasa, wako pale mbele.
Inasumbua lakini tuko imerudi tena. Siku na inasumbua. Live. Dyson anasema yuko live. Brenda Fresh anasema yuko live. We. Kwani wewe unasahau na watu wengine unaona wanapita tu vizuri. Wazekano ni wako na mwenda kwa. Kako. Ni ya kunywa ya kununua ama? Ya kununua. Nataka tu watu wa nani?
Pia Wakale wote wanasema, Wameru pia wanasema, tukipata Wakamba pia wanasema, Kosti pia wanasema, Waluya.